Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Omari Kipanga ametoa wito kwa vyuo vyote nchini kuhuisha mitaala yao ili iendane na mabadiliko ya sayansi na teknolojia sambamba na kukabiliana na ushindani wa soko la ajira la Afrika Mashariki. Wito huo ameutoa mara baada ya kuwatunuku astashahada, stashahada na shahada za fani ya sayansi, teknolojia na uhandisi katika Chuo cha Ufundi Arusha, ambapo amesisitiza vyuo hivyo kutoa elimu ambayo itawezesha wahitimu kushindana na mataifa mengine.
Naomba niwape taarifa kwamba sera yetu ya elimu ile ya mwaka 2014 toleo la 23 imehuishwa, imeboreshwa na imeidhinishwa na tutaanza kuitekeleza katika mwaka ujao 2024. Makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais. Dhamira na lengo la Mheshimiwa Rais kwenye eneo hili na ukienda kuangalia sasa katika sera na mitaala yetu, elimu yetu sasa ya lazima itakuwa ni ya miaka 10. Miaka 6 katika shule za msingi, lakini miaka 4 katika shule ya sekondari. Kwa hiyo mtoto leo wa Kitanzania akiingia shule ya msingi hatotoka katika mfumo wa elimu mpaka atimize miaka 10. Na akimaliza darasa la 6, elimu ya msingi sasa itakuwa darasa la 6. Akimaliza darasa la 6, wakati anapokwenda form 1 kule mbele kutakuwa na michepuo miwili. Tutakuwa na mchepuo wa elimu ya kawaida, lakini vile vile tutakuwa na mchepuo wa elimu ya amali tumeita, ambayo itakuwa sasa ni technical education. Tafsiri yake ni nini? Kijana huyu akimaliza miaka 4 ya sekondari anaweza akaamua yeye mwenyewe kuendelea na elimu au kurudi mtaani akafanya shughuli zake au akaajiriwa kwa ujumla. Kwa hiyo hiyo ndio lengo na dhamira ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ametia msisitizo sana katika elimu hii ya mafunzo, lakini vile vile na elimu ya ufundi. Mama Samia oye! Serikali inatambua mchango mkubwa ambao umekuwa ukitolewa na chuo hiki. Chuo kimeendelea kutoa wataalamu ambao wengi wameingia kwenye sekta mbalimbali za uzalishaji na ujenzi, na kutoa mchango muhimu sana kwenye maendeleo ya nchi yetu. Hata hivyo, tunaposherehekea mahafali haya ya 15, inabidi pia tuendelee kujitathmini kuhusu hatima ya elimu tuliyopata na hasa tutakavyoitumia kuongeza tija. Baada ya hapa, jamii ya Watanzania inategemea kutoka kwenu utendaji bora zaidi, uzalendo, uadilifu na ufanisi katika fani zenu itakayoakisi viwango vilivyoainishwa kwenye vyeti vyenu. Vile vile tunatarajia muoneshe ujuzi wa hali ya juu, uvumbuzi yani innovation, ubunifu creativity na ujasiriamali yani entrepreneurship katika kazi zenu na mazingira yanayowazunguka.
Ambapo tuna jumla ya wahitimu 833 ambao wote hawa wanaingia mtaani, wamepata elimu, kwa hiyo wanaenda kutatua changamoto za wananchi na vile vile wanaenda kuisaidia serikali yetu na nchi yetu katika kuongeza kipato. Maana pato la nchi vile vile linategemea vijana na vijana ndio nyie. Tunapongeza na kuwashukuru pia wazazi na walezi wa wahitimu hawa kwa kazi kubwa ya malezi na misaada iliyowezesha wahitimu hawa kufikia hatua hii. Tunawapongeza pia wahitimu wetu kwa kufikia hatua hii muhimu ya kupata tuzo zenu. Mafanikio haya yamepatikana kwa ushirikiano kati ya wazazi, walezi na jamii kwa ujumla. Mafanikio haya yataendelea kuimarika zaidi kama matumaini mtatumia vyema maarifa mliyopata hapa chuoni. Kwa hiyo kwa wazazi tunawashukuru sana kwa malezi bora, kwa sababu bila ya nyie kuwasimamia vijana wasingefika hapa walipofika siku ya leo.
Akizungumzia maendeleo ya chuo hicho, mkuu wa Chuo cha Ufundi Arusha Dr. Musa Chacha amesema wamefanikiwa kujenga bweni la wasichana zaidi ya 400 huku ujenzi wa hospitali ya matibabu na kujifunzia wanafunzi imekaribia kukamilika.
Baada ya kukamilika kwa hospitali hii hapo mwakani, tunategemea pengine mwezi wa kwanza wa pili, maana imebaki hatua ya kuprocure vifaa tiba, tuanze kutoa hiyo huduma. Baada ya kukamilika, itatoa huduma ya uchunguzi wa afya, vivyo itatoa huduma ya mama na watoto, mama na mtoto, magonjwa ya macho, mfumo wa pua, koo na masikio, meno, Magonjwa ndani, huduma za upasuaji, huduma za utoaji dawa kwa wanafunzi, watumishi na jamii nzima ya jiji la Arusha watakaopenda kupata mahitaji hapa chuoni. Napenda kutumia nafasi hii kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ambayo inasimamiwa na Profesa Adolf Mkenda na wewe ukiwa msaidizi wake. Na vivile naomba nitoa pongezi kwa bodi ya utawala wa Chuo cha Ufundi Arusha na watendaji katika idara ya vitengo mbalimbali vya hapa chuoni, jamii nzima ya chuo na wadau wote wa chuo kwa mafanikio makubwa ambayo yameshafanyika. Katika mahafali ya 15 tunao wanafunzi watakaohitimu karibia takriban 833. Ni elimu yenu kubwa mlioipata kuleta ushawishi chanya kwa watu wote wanaowazunguka. Na wasihi muwe chachu ya mabadiliko katika jamii yetu. Kumbukeni kuwa elimu mliyopata ni mali ya umma. Ndio maana sisi wote tuko hapa kwa sababu tunatambua kwamba hii ni mali ya umma na tunashuhudia hilo. Na kwa mantiki hiyo elimu ni lazima ilete faida kwa umma wa Tanzania. Elimu haiwezi kuleta faida kwa na kuwa chachu ya mabadiliko yaliyokusudiwa kama haitatumika katika kutatua matatizo ya jamii. Tunaomba wahitimu wetu muwe wazalendo wa nchi yetu. Kumbukeni kuwa Watanzania wengi walioko vijijini na mijini wanatarajia mengi kutoka kwenu. Mafanikio ya Watanzania yanatokana na ukweli kwamba mmepata elimu yenye viwango stahiki kutoka kwenye chuo kinachoheshimika sana, Chuo cha Ufundi Arusha. Na ukweli ni kwamba karibu wahitimu wote ni vijana. Hakuna mtu mwenye akili timamu asiyetambua mchango wa vijana wanaojitambua katika kuendeleza familia, jamii na taifa letu. Naomba mkumbuke ndugu zangu, especially vijana wangu, kwamba vijana ni nguzo muhimu ya taifa letu. Naomba mtambue nafasi yenu katika familia, jamii na nchi. Ndio maana leo utaona wazazi pamoja kwa leo siku ya Jumatatu ambao wanaenda kazini, lakini wengine wameacha kazi zao ili waje kushuhudia mnavyotunukiwa vyeti. Maana ni kwamba wanatambua nafasi yenu katika jamii yetu ya Tanzania. Hatuna nchi nyingine zaidi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ndio nchi yetu. Hata ukienda wapi ukapata visa, hata ukipata ile green visa kwenda Marekani, hata ukipata blue visa sija kwenda wapi kama ipo, bado wewe ni Mtanzania. Nchi yetu ni hii moja, kama vile ambavyo tuna mama mmoja. Kwa maana hiyo sasa mna wajibu mkubwa wa kulinda na kudumisha tunu za taifa letu popote mtakapokuwa.
Nimeridhishwa pia na juhudi mnazofanya kupanua udahili na kuongeza programu mpya ambazo zimelenga kutatua changamoto mbalimbali za kijamii na kukidhi soko la ajira hapa nchini na kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki ili kupata mafundi sanifu wengi. Napenda kuhakikishia kuwa serikali inaunga mkono dhamira yenu hii njema. Changamoto ambayo iko mbele yenu, bodi na management ya chuo, ni kuendelea kuboresha mitaala kwa kuhuisha mara kwa mara ili iendane na mahitaji ya soko la viwanda. Mitaala hiyo ilenge kutoa elimu bora inayowapa wahitimu uwezo wa kushindana katika soko la ajira au kujiajiri ndani na nje ya nchi, hasa katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hata hivyo, nikipongeze sana sana chuo kwa kuhuisha mitaala 16 na kuandaa mitaala mipya 8. Ndugu zanguni, hongereni sana kwa kazi hii kubwa. Vile vile nimefurahi kusikia chuo katika mwaka huu wa fedha, yani 22/23, kimetekeleza na kinaendelea kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo kama ifuatavyo. Mradi wa kwanza, kimekamilisha kwa 100% ujenzi wa bweni la wasichana la ghorofa 4 na lenye uwezo wa kulaza wanafunzi 428. Jengo hili kwa sasa linatumika na kwa kiasi kikubwa limepunguza uhaba wa malazi kwa wanafunzi wa kike. Ndugu zanguni, katika mradi huu hongereni sana. Chuo kimekamilisha ujenzi wa jengo linaloitwa Ufundi Block ambayo ni hili mbele yetu hapa. Nadhani tulikuja na kamati ya bunge mwezi wa 8 nadhani kwa ajili ya kutembelea pamoja na kukagua jengo hili, na kamati ya bunge iliridhishwa na ubora lakini vile vile na matumizi ya fedha kwa upande wa jengo hili lenye madarasa. Ni jengo la ghorofa 3 lenye madarasa, maabara, ofisi na store.
Ukamilishaji wa jengo hili kwa kiasi kikubwa limewezesha chuo kuongeza udahili wa wanafunzi kwa ngazi zote za masomo. Hongereni sana kwa kazi hii kubwa ambayo mmeifanya. Lakini eneo la tatu ni ujenzi wa hospitali ya kufundishia na tiba kwa lengo la kuboresha utoaji wa mafunzo kwa vitendo kwa wanafunzi wanaosoma programu ya uhandisi vifaa tiba, yani biomedical engineering. Wizara inatambua kuwa ujenzi wa hospitali hii umefanyika kwa kutumia mapato ya ndani na hadi sasa ujenzi wake ni zaidi ya 97%. Lakini hospitali hii itakapokamilika itasaidia chuo kujenga uwezo na kuwajengea na kujitegemea kwa siku za usoni, na hivyo kupunguza utegemezi mkubwa kutoka serikali kuu, kwa sababu itatumika kama chanzo cha mapato. Na katika eneo hili sisi kama wizara tunawapongeza sana kwa ubunifu huu mlioonyesha. Makofi mengi kwenu tafadhali. Ni matumaini yangu kuwa mara baada ya kukamilika kwa hospitali hii mtatoa huduma za uchunguzi wa afya, huduma ya mama na mtoto, magonjwa ya macho, mfumo wa pua, koo na masikio, meno, magonjwa ya ndani, huduma za upasuaji, huduma za utoaji wa dawa na vifaa tiba kwa wanafunzi, watumishi na jamii ya jiji la Arusha kama mlivyobainisha kwenye mipango yenu. Haya yote yatasaidia jamii, lakini vile vile tutaongeza kipato kwenye chuo chetu. Eneo la nne, chuo kimeendelea na ujenzi wa majengo ya madarasa, karakana na mabweni karakana pamoja na kumbi za mihadhara kwenye kampasi ya Kikuletwa iliyopo wilaya ya Hai mkoa wa Kilimanjaro, iliyopata ufadhili wa fedha kutoka Benki ya Dunia kupitia mradi wa Afrika Mashariki wa kujenga ujuzi kwa mlingano na ulingano wa kikanda, yani EASTRIP. Ujenzi kwa sasa umefikia 86% na unatarajiwa kukamilika mwezi Februari 2024. Ombi langu kwenu, nadhani tulikuja pale na kamati ya bunge tena na wabunge walifurahi kwa mradi ule, lakini tulitembelea vile vile na lile eneo ambalo linazalisha umeme. Kwa hiyo ombi langu kwenu kama tulivyoahidi wakati wa kamati ya bunge kuhakikisha kuwa mkandarasi anamaliza ujenzi kwa wakati kama tulivyokubaliana kabla. Na kwa hivi sasa tunajenga vituo vya umahiri vinne. Cha kwanza ni hiki cha Kikuletwa hapa Arusha, ambacho kinajengwa pale Hai kupitia chuo chetu cha ATC, ambacho pale tutakwenda kujikita kwenye mafunzo yanayohusiana na nishati jadidifu.
Kwa upande wake, Benedict Kiloveri na Kelvin Msafiri, wahitimu wa shahada ya uhandisi ya barabara, wamesema kuwa elimu walioipata itasaidia kuongeza nguvu kwenye ujenzi wa barabara ambazo kwa kiasi kikubwa zinaharibika kutokana na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha.
Kwa majina naitwa Benedict James Kilevori, ni mhitimu wa kozi ya Bachelor Degree in Civil and Irrigation Engineering, yani uhandisi wa ujenzi na umwagiliaji. Nimemaliza hapa kwa level ya Bachelor Degree na nimehitimu mwaka huu, mwaka 2023, ambapo nilianza mwaka 2020. Kwa kweli kwa elimu niliyoipata hapa chuo cha ufundi Arusha ni elimu nzuri sana na ni elimu ambayo ni ya kwenda kujiajiri mwenyewe, lakini pia ni kuingia moja kwa moja kwenye soko la ajira. Kwa hiyo naamini ya kwamba nitakwenda kuitumia elimu yangu kutatua matatizo yote ya miundombinu ambayo inaendelea sasa hivi kwenye jamii, lakini pia kusaidia serikali ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kutatua changamoto za wananchi, wanakijiji, maeneo ambayo hayapitiki vizuri, maeneo ambayo yanahitajika kujenga barabara kwa kiwango cha lami, tutahusika katika kufanya hayo.
Kwa majina naitwa Kelvin Safiri Yohana, ni mhitimu wa level 6 hapa Chuo cha Ufundi Arusha katika kozi ya Oil Pipe and Gas. Na katika chuo chetu hiki cha ufundi kimejitahidi kutoa kozi hii kwa maana imekuwa na uwanja mkubwa na mpana. Ukiangalia katika soko letu la Tanzania sasa hivi tumeweza kupata fursa ya kujiunga na EACOP ambao hawa ni wana mradi wa bomba la mafuta linaloanzia Uganda mpaka kufika nchini Tanzania, na ukiangalia lina channel kama sita ambazo kwa pamoja linatutaka sisi ambao tumemaliza kozi hii ya pipe oil and gas kujumuika kwa pamoja na kuweza kufanya mchangano kwa ujumla na kujua bomba litapita sehemu gani na sehemu gani ili kuweza kupitisha huduma hiyo. Lakini pia ukiangalia kwa umakini katika mradi ule Unatutaka sisi ambao tumemaliza kozi hii kuweza kujoin na kufanya yaliyo makubwa. Ukiangalia kuna welding, kuna survey, vitu vyote hivyo kwa pamoja tunaweza kuvihusisha ili kuweza kupata bomba la mafuta.
Katika mahafali hiyo ya 15 ya chuo cha ufundi Arusha wamehitimu 833 ambapo wasichana ni asilimia 21 kwa fani za uhandisi mitambo, uhandisi umeme, uhandisi bomba, uashi, ujenzi wa barabara, tehama, mawasiliano ya anga, sayansi ya kompyuta, teknolojia ya habari, uhandisi wa vifaa tiba na umeme ya nguvu ya maji na upepo.